Uzazi ni jambo linalofurahiwa na wengi, hasa waliojipanga kwa suala hilo. Licha ya kuwa na changamoto zake, lakini pale mama anapomaliza uzazi salama, huwa ni wakati wa kumshukuru Mungu. Uzazi upo wa aina nyingi, lakini tukio la mwisho huwa ni mtoto kutoka salama kwenye tumbo la mama bila kujali ametumia njia gani, na mwisho wa siku wote mama na mtoto kuwa salama. Labda nikuulize, hivi umeshawahi kufikiria kuhusu uzazi wa watoto mapacha? Na labda unijuze kwa komenti yako, uzazi wa mapacha unaishiaga watoto wangapi? Na labda umeshawahi kushuhudia mapacha wangapi wakiwa wamezaliwa pamoja? Sasa nataka kukujuza hii. Kwa mujibu wa mtandao wa rekodi za Guinness duniani ujulikanao kama GuinnessWorldRecords.com, nimekutana na mwanamama anayeshikilia rekodi ya kuzaa mapacha wengi kwa muda mmoja duniani. Huyu anaitwa Nadia Suleiman na alizaa mapacha 8 kwa mpigo, wa kiume wakiwa 6 na wa kike wakiwa wawili katika kituo cha Kaiser Permanente Medical Center kule Bellflower, California nchini Marekani. Mwanamama huyo alipata mimba ya watoto hao kwa njia ya kupandikizwa ya IVF na walizaliwa wakiwa njiti kwa mapungufu ya wiki 9. Nadia yeye alizaliwa kule Fullerton, California akiwa ni mtoto pekee wa mwanamama Angela Victoria na baba chotara wa Syria na Marekani Edward Daud Suleiman. Wazazi wake walioana mwaka 1974 na kutalakiana mwaka 1999. Nadia alipata leseni ya mtaalamu wa saikolojia na alikuwa akifanya kazi kama mwanasaikolojia katika hospitali ya umma wakati ambao alipata matatizo ya mgongo akiwa kazini. Baada ya kumaliza masomo yake ya high school, alijiunga na chuo kikuu cha California kuchukua shahada yake ya watoto na vijana balehe mwaka 2006. Baadaye alirudi chuo kuchukua masters ya ushauri nasaha aliyomaliza mwaka 2008. Kwenye media anajulikana kama Mama wa Nane, Octomom, na jina hili lilikuja pale alipojifungua watoto 8 mwezi Januari 2009. Watoto hao mapacha 8 wa Nadia wanatajwa kuwa wa pili kwa Marekani kuzaliwa wazima, na wiki moja baada ya kuzaliwa kwao wakachukua rekodi ya kuwa mapacha 8 waliozaliwa na kuishi muda mrefu na kuivunja rekodi ya Chuku ya mwaka 1998. Mwanamama Nadia, ukichanganya na watoto hao 8 waliozaliwa pamoja, anatajwa kuwa na jumla ya watoto 14.